Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inasema innahu Allah. Hakika yeye ndiye Allah. Hakika yeye ndiye Allah. Kwa nini tunasema hivi? Twende pamoja tuweze kuona utukufu wake Mwenyezi Mungu na jina lake tukufu la Mwenyezi Mungu namna linavyokubalika ndani ya Qur'ani kinamba katika hali ya namna hiyo. Allahu jalla jalalu, Mwenyezi Mungu ni mtukufu au utukufu wote ni wake. Hinama yuridu hadhihi al-ismi, hinama yuraddu hadha al-ism yaqfu lahu kullu shay. Kwa hakika ndugu zanguni, kila linapotajwa jina la Allah mambo mengi husisimka, mambo mengi husimama katika hali ya namna hiyo. Wayusabbihu lahu kullu shay'in, na kila linapotajwa jina la Allah, wallahi kila kitu hurejea na kumsabihi subhanahu wa ta'ala. Wala yabqa ma'ahu ayu shay'in, wala hakitobaki chengine zaidi yake yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Wahdahu Allah huwa albaqi, ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye albaqi atakayebakia. Huwa alazimu subhana, na yeye ndiye mkuu, ndiye adhimu katika hali ya namna hiyo, na utakasifu wake ni wake. Huwa alladhi laysa kamithlihi shay'in, ndiye yeye Allah tabaraka wa taala ambaye asiyekuwa na mfano wa chochote katika vyote alivyoweza kuviumba. Walmu'minu billahi haqqan idha sami'a isma Allah wajila qalba wa faza'a. Yani muumini wa kweli kabisa anaposikia neno Allah, muumini wa kweli kabisa anaposikia jina la Allah likitajwa, wallahi anapata mfadhaiko, moyo wake unapata shida. Lakini katika hali za namna hiyo, na ista'dhama lijalalihi wa tahayyuba min sultanihi subhana, na hapo muumini wa kweli utamwona anamsabihi Mwenyezi Mungu, anamtukuza Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala baada ya kuwa ameshatajwa, limetajwa jina la Allah. Unamsikia mtu anamalizia jalla jalalu. Allah, unamsikia mtu anamalizia jalla jalalu, sababu moyo unastuka pale unapotajwa jina la Allah. Fama baluna hinama yaqulu rabbul izzati subhana. Sasa tunakuwaga na mawazo gani pale Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala muumba wetu na mlezi wetu anaposema maneno yake haya? Anasema ana Allah. Anasema ana Allah, yani mimi ndiye Allah. Ndivyo hivyo anavyosema. Ya Allah, ya Allah, ayadhma hadhi, unapata uzito gani pale Mwenyezi Mungu anasema ana Allah? Wa ayu ajabu satahmiluhu lana al-arqam, na ni maajabu mangapi tutakayoenda kuona namba zikiibeba jina la Mwenyezi Mungu na kulithibitisha kwamba hili ndilo jina hasa lake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, na ndio jina kubwa hasa lake Allah tabaraka wa taala.
Twende pamoja tuweze kuona namna gani namba zinavyoongea ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kuthibitisha jina lake Mwenyezi Mungu Allah. Naam. Walaalla min ajaibi ismi Allah fi lqurani annahu bifili warad qaulu lazim subhana ana Allah. Na pengine maajabu yataenda kutokelezea pale yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, akatuletea sisi akisema ana Allah, mimi ndiye Allah subhana. Fi thalathati ayati hasriyatin fi lqurani yaqulu rabbul izzati subhana ana Allah. Zimepatikana aya tatu ndani ya Qur'ani nzima. Aya hizo tatu ndio zimebeba neno hili linalosema ana Allah, kwamba mimi ndiye Allah, mimi ndiye Allah, ana Allah. Sasa aya tatu hizo ni zipi? Sikiliza. Aya ya kwanza iliyopatikana imebeba neno hili mimi ndiye Allah. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Taha aya ya 14 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, innani ana Allahu la ilaha ila ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Katika aya hii pamepatikana neno la kwanza lililotaja mimi ndiye Allah, kwa maana ya kusema ana Allah. Lakini aya ya pili iliyoleta neno hilo la mimi ndiye Allah ni katika Suratu Namli aya ya 9 pale Mwenyezi Mungu aliposema hivi, ya Musa innahu ana Allah al-azizul hakim. Ama aya tatu iliyoleta neno ana Allah katika Qur'an nzima ni aya hii inayopatikana katika Suratul Qasas aya ya 30. Allah anasema falamma ataha nudiya min shati'il wadil aymani fil buq'ati mubarakati min shajaratin an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Hizi ni aya tatu zilizobeba neno mimi ndiye Allah, zilizobeba neno ana Allah. Sasa twende tuone maajabu namna gani Mwenyezi Mungu anajithibitishia yeye mwenyewe kwamba jina lake yeye anaitwa Allah. Subhanallah. Na hili Allah tutaona namna gani namba zinavyothibitisha ndani ya Qur'ani kwamba hili ndilo jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kinamba tunasema al-ajib, miongoni mwa maajabu, ana ahrufu lafdh ana. Ukiangalia lafudhi ya neno ana thalathatu ni herufi tatu. Takararat fi hadhihi alayat thalatha, hizi herufi tatu zinazobeba neno ana zimejikaririsha katika hizi aya tatu 99 mara, mara 99. Al-ayatu al-wusta tartibuha al-am min bidayati al-mushaf raqam. Tunasema aya ya katikati ambayo tulikuja kuisema, ambayo inasema hivi, ya Musa innahu ana Allahu al-azizul hakim. Hii aya ukiitazama yote kwa utaratibu wake wote kwa ujumla ndani ya mashafu utaipata ni aya ya 3069 yani 3069. Ni aya ya 3069. Wayusawi ni sawa sana kusema 99 fi 31.
Wal ayatul wusta, nasema wal ayatul wusta, aya ya katikati ambayo inaanza kusema ya Musa innahu ana Allahul azizul hakim. Aya hii ukiitazama kwa utaratibu wake wote kwa ujumla, kuanzia mwanzo wa mashafu mpaka hapo ilipoweza kutokelezea, ni aya ya 3168, yani sawa na ni aya ya 3168, ambayo hii idadi tunasema wayusawi 99 fi 32, yani 99 mara 32. Lakini al-ayatul wusta, aya hiyo hiyo ya katikati ambayo imeanza kwa kusema ya Musa innahu ana Allahul azizul hakim, aya hiyo utaratibu wake kwa ujumla wake ukianzia mwishoni mwa masahafu, ukija kurudi mpaka utakapoikuta pale yenyewe ilipo, utaikuta ni aya ya 3069, na idadi hiyo wayusawi 99 fi 31, ni sawasawa na 99 mara 31. Akhiru kalimati fil ayati alula hiya kalimatu raqam 99 min bidayati surati Taha. Neno la mwisho katika aya hii ya kwanza tuliyoanza kuisema, ambayo aya ya kwanza inasema innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri. Sasa neno la mwisho lidhikri, hilo neno la mwisho utalikuta ni neno la 99 baada ya kuanzia katika suratu Taha mpaka kufikia kwenye hilo neno utalipata ni neno la 99. Awalu kalimati fi surati Taha, Taha, neno la kwanza ndani ya suratu Taha utaikuta ni neno linasema Taha. Tartibuha min bidayati almushaf, utaratibu wake katika mashafu kwa kuanzia mwanzoni mwa mashafu mpaka kufikia lile neno lenyewe Taha, hilo neno utalikuta ni neno la 4293 wayusawi 99 fi 407, utaikuta ni 99, ni sawa na kusema 99 mara 407. Wa antum ta'lamuna anna 99 huwa adadu asmaullahi lhusna, na ninyi mnafahamu kwamba 99 ni idadi ya majina yote ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wa antum ta'lamuna aidha anna 114 huwa adad suwari lqurani, na ninyi mnafahamu pia ya kwamba 114 ni idadi nzima ya sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'ani. Sasa wataalamuna anna majmuu al-adadaini yusawi 213. Ukikusanya, ukijumlisha 99 jumlisha 114 utapata 213. Fantaqilu ma'i idhan ila ayat raqmuha 213. Sasa tuhame twende kwenye kuitafuta aya ya kwanza iliyoweza kutokelezea katika mashafu ikiwa katika nambari 213. Kwa kuanzia mwanzo wa mashafu twende tujitafute aya ambayo itaenda kuangukia kwenye nambari 213. Aya hiyo ni hii hapa, inapatikana katika sura inasema hivi: kana nnasu ummatan wahidatan faba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bilhaqqi liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi wama ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biidhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila sirati mustaqim. Sasa ma ra'ayukum ana ahrufu lafdhi ana. Angalia, tuangalie rai zenu sasa, na nyinyi pia mnaweza mkakisi huko. Herufi za neno ana, yani mimi, kama jinsi alivyotumia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, ambayo neno hili lina herufi tatu. Sasa neno hili herufi zake takararati fi hadhihi alaya, zimejirejea rejea katika aya hii mara 99. Subhanallah. Allah katika Qur'ani anasema ana Allah, mimi ndiye Allah. Subhanallah. Maanake utaona kabisa na uzito hata wa majina ya Mwenyezi Mungu yote kwa ujumla wake yamebebwa na jina la Allah. Wa ana ahrufu ismi Allah. Na ukiangalia herufi za jina la Mwenyezi Mungu la Allah, herufi zake takararati fi hadhihi alaya nafsuha 99 marra, na zenyewe pia herufi za neno Allah zimejikaririsha katika aya hii ya 213 mara 99. Hadhihi hiya hadhihi alaya takhtatimu billafdhi siratin mustaqim, na aya hii imehitimisha kwa neno siratin mustaqim. Sasa basi, fataamalu idhan kaifa takararati ahrufu hadhihi lafdhu fi laya. Hebu angalia hili neno la mwisho lililohitimishwa na aya hii kwa kusema siratin mustaqim. Herufi zake hizi zilizojenga hili neno sirati mustaqim, angalia namna gani zilivyojikaririsha ndani ya hiyo aya yenyewe vile vile. Tunasema hivi, harufu sadi, yani tunaanza sirata mustaqim. Harfu sadi, herufi ya sadi, takararati fi hadhihi alaya ihda marra, imejirejea katika hii aya mara moja. Harfu raa, herufi ya re, takararat fi hadhihi alaya thalatha marrat, herufi ya re imejikaririsha katika hii aya mara tatu. Harfu alf takararat fi hadhihi alaya arba'a marrat, herufi ya alifu imejikaririsha katika hii aya ya 213, herufi ya alifu imejikaririsha mara 40. Harfu tau, herufi ya te, takararat fi hadhihi alaya ihda marra, imejikaririsha mara moja tu katika aya hii. Harfu mim takararat fi hadhihi alaya 18 marra, herufi ya mim imejikaririsha mara 18. Harfu nun sini takararat fi hadhihi alaya thalatha marra, herufi ya sini imejikaririsha katika hii aya mara tatu. Harfu tau takararat fi hadhihi alaya 8 marra, anasema herufi ya te imejikaririsha katika hii aya mara tatu. Harfu alqaf takararat fi hadhihi alaya thalatha marra, herufi ya qaf imejikaririsha katika hii aya mara tatu. Harfu alyau takararat fi hadhihi alaya 19 marra, herufi ya ye imejikaririsha katika hii aya mara 19. Harfu mim takararat fi hadhihi alaya 18 marra, herufi ya mim imejikaririsha mara 18. Walmajmuu hadhihi takrari, ukiangalia mkusanyiko wa hizi takrari zote za hili neno siratin mustaqim katika aya hii ya 219 utazikuta herufi zake idadi ya kujikaririsha ni 114. Hadhihi hiya ahrufu sirati mustaqim, hizi ndizo herufi zilizojikaririsha za neno sirati mustaqim katika aya ya 213. Takararat fil aya, zimejikaririsha katika aya hiyo hiyo mara 14. Naam, innahu Adadu suwari lqurani lkarim, 114 ni idadi ya sura zote zinazopatikana katika Qurani tukufu. Alhadi ila sirati mustaqim, Qurani ambayo inamuongoza mtu katika njia iliyonyooka. Fasubhanallahu alazim. Hal taalamuna binaeh fi mithli hadhihi ad-diqqa wat-tarabut al-ajiba haqqan la tanqadi ajaibuhum. Fataamalu mashahadan akhar min mashahid alazim. Embu tune tuone maajabu mengine miongoni mwa maajabu yaliyokuwa makubwa ya jina hili la Mwenyezi Mungu, pale Mwenyezi Mungu aliposema ana Allah, mimi ndiye Allah. Warada ismu Allah aljalala marfua fi lqurani 980 marra, limejitokeza jina la Mwenyezi Mungu Allah, jina tukufu la Mwenyezi Mungu Allah limejitokeza ndani ya Qur'ani likiwa ni marfua, yani kwa kusema Allahu kule mwisho hu ambayo yenye dhume, sawa eh? So Allahi, lahi, au Allaha, limejitokeza jina la Mwenyezi Mungu aljalala marfua, jina la Mwenyezi Mungu tukufu likiwa ni marfua kwa kusema Allahu, limejitokeza fil Qur'ani, katika Qur'ani yote 980 mara 980. Wa hadha aladadi, hii idadi ya 980 yusawi ni sawasawa na kusema 7 fi 7 fi 20, yani 7 mara 7 mara 20. Alana taamalu aina warada ismu Allah, ismu jalala marfua liawala marra fi lqurani. Embo angalia, zingatia sasa, tuone ni jina la Mwenyezi Mungu wapi jina la Mwenyezi Mungu lilipoanza kujitokeza kwa mara ya kwanza katika Qur'ani. Tulitafute jina la Mwenyezi Mungu lilipojitokeza kwa mara ya kwanza ndani ya Qur'ani. Subhanallah, ambalo jina hilo likiwa ni marfua, likiwa limetiwa dhume mwishoni mwake kwa kusema Allahu. Tunaipata jina hilo kwa mara ya kwanza limetokeza katika aya ya 7 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu pale aliposema khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun alim. Sasa khatama Allahu, hili ni jina la Mwenyezi Mungu la kwanza kabisa kujitokeza ndani ya Qur'ani likiwa ni marfua. Kama huwa wadhihu amamakum, kama jinsi ambavyo na ninyi mnaweza mkaona katika Qur'ani hapo ukiwa umeshika. Faqad warada lilmarrati alula fi alayati raqam 7, limejitokeza jina la Mwenyezi Mungu lilikuwa marfua katika aya ya 7. Al-ashibu, sasa ajabu iliyoje, ana hadha al-aya nafsuha ahrufu madhmuma, 7 ahrufu madhmuma. Cha ajabu hiyo aya yenyewe iliyobeba jina la Mwenyezi Mungu la kwanza kabisa kujitokeza Allahu ndani ya Qur'ani, hiyo aya ya 7, hiyo aya yenyewe ya 7 inazo herufi 7 ambazo ni madhmuma, yani ni marfua, yani marfua zimetiliwa dhume, herufi zilizotiliwa dhuma katika aya hiyo ya 7 zipo herufi 7. Subhanallah. Tena awalu dhamma fil aya, dhumma ya kwanza katika aya jaati tahdidan ala ismi aljalala, imekuja moja kwa moja pale pale kwenye jina lake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala Allahu, yani ukianza khatama Allahu wa ala harfu raqam 7, na ikaja tena herufi yenye dhumma katika namba 7 tahdida min bidayati alaya, kwa kuanza katika aya.
Wadhammatu thamina thania, dhumi ya tatu ikaja, jaat ala takrari raqamu saba harfi liharfi iqaf, imekuja katika herufi ya namba 7 katika herufi ya qafu, min bidayati sura, katika mwanzoni mwa sura. Adhammatu thalitha jaat ala harfi lami wa hadha alharfu takarrara fi alaya nafsuha sab'a marrat. Utaikuta hii dhamu imekuja mara ya tatu, ala jaat ala harfi lam, ambayo imekuja katika herufi ya lam. Wa hadha harf, na herufi hii ya lam takarrara fil aya, imejikaririsha katika hii aya ya saba, saba mara, mara saba. Wal ayat ikhtutimat biharfi mim, na hii aya yenyewe pia imemalizia na herufi ya mim. Wa hadha alharf, na herufi hii ya mimu takarara fil aya, imejikaririsha katika aya saba marat, mara saba. Al aya, na hii aya, al aya badaat biharfi kha'u, na hii aya yenyewe imeanza na herufi ya khe, yani khatama Allah, imeanza na herufi ya khe. Wa huwa harfu raqamu 7, ni herufi ya 7 fi qaimati hurufu alhijaiya, katika utaratibu na mpangilio wa herufi za hijaiya. Ismu Allah fi hadhihi alaya huwa kalimatu raqam 49. Jina la Allah katika aya hii khatama Allahu, hii Allahu hii katika hii aya ni neno la 49 fi min bidayati surati al-Baqara, katika kwa kuanzia mwanzoni mwa suratul Baqara mpaka kufika katika neno hiyo Allahu. Wa hadha al-adadi, na idadi hii yusawi 7 fi 7, yani hii 49 ni sana kusema 7 mara 7. Ya Allah, ya Allah, taamalu hadhihi alhandasatu as-siyaiya alquraniya alajib. Angalia namna gani handasa. Handasa ni ule uhandisi, upangilio, mpangilio wa uongeaji, mpangilio wa maneno, mpangilio wa herufi, mpangilio wa kinamba alivyoupanga Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Na hivi ndivyo ambavyo namba zinavyodhihirisha jina lake Allah tabaraka wa taala, kwamba mwenye Allah, Mwenyezi Mungu, jina lake ni Allah, na hilo jina la Allah ndiyo jina kubwa kabisa kwake tabaraka wa taala, kwa sababu Allah limebeba uzani wa majina yote 99. Inshallah tutakuja katika kipindi cha pili, sehemu ya pili, kuangalia maajabu ya neno ana Allah, mimi ndiye Allah. Ni kuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.